Serikali imeshauriwa kurahisisha utaratibu wa uchimbaji madini nchini ili kuondoa baadhi ya vikwazo katika sekta hiyo ili kuwavutia wawekezaji zaidi na kubuni nafasi zaidi za kazi. Wakizungumza katika warsha ya siku 2 kuhusu uwekezaji katika sekta ya madini, wadau wamedai baadhi ya taratibu na ada za serikali kuu pamoja na serikali za kaunti zinapaswa kupunguzwa ili kuwavutia wawekezaji kutoka bara Afrika mbali na kutoa ushindani katika uchimbaji madini.
3 months, I'm okay with that. So we are creating modules because I want to do a summary since now the most is every day, I'm okay with that. You said you can trust and know that. The guy we met yesterday said Kenya has very many problems. So the issue of mining is not something they put so much that they are going to put money into mining. So basically, they are underutilizing the land, you see? So to us, we said, okay, this is an opportunity to save people from investing in scam business.
But if we're working with the project, with the community, we want to growing up. We need to take 10 places, 20 places, 30 places. Means we need to now growing. So we use the money which we receive to change the life of the people, even to help the local and support the local people. In this case, the government need to understand they have a taxes, they mean the fees. So the fees will come to the government and the local government.